Viongozi wa kike na wasomi kutoka kaunti ya Homa Bay wamezindua tamasha ya kupambana na mimba za utotoni, janga la ukimwi miongoni mwa vijana na visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo. James Latano alihudhuria tamasha hiyo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na mkewe kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Daktari Ida Odinga katika uga wa michezo ya Raila Odinga mjini Homa Bay. Tamasha ya Nyinam, maana yake ikiwa ni mabinti kutoka ziwani, ikidhaminiwa na viongozi wanawake na wasomi kutoka ukanda huu wa Nyanza. Maudhui kuu ni kujadili mustakabali wa kupambana na jinamizi la mimba za utotoni, dhulma za kijinsia na hata ongezeko la idadi ya maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa vijana.
Issue that is disturbing the entire nation and particularly this part of the world is the issue of girl child, the issue of early pregnancies and the issue of early marriages, teenage pregnancies and early marriages. Now, girls, I want you to listen to me, and I want you to listen to other speakers, what they are saying.
Aidha, kaunti ya Homa Bay imesalia kuwa na idadi kubwa ya visa vya mimba za utotoni, takwimu za idara ya afya ikiorodhesha kuwa ya pili kitaifa nyuma ya Narok.
Of the issue of gender-based violence, teenage pregnancy, and the issue of HIV infection. So that is actually the first step. But the second step is also to empower people to work, to act as champions within their respective villages. Already, for instance, in Suba North, we have a lot of champions. We are working together with organizations like the Cradle, where we have raised champions, some of whom were actually part of the team that came here. And as champions, we are enabling them and empowering them with tools so that they are able to report cases of violence immediately, but also basically train communities so that people move away from this culture of Thuolo Odonjeko. Thuolo Odonjeko basically means that people think that when it's a relational issue, then we are caught between a rock and a hard place. And it's not the case. If somebody has violated a young girl, then they must be arrested, they must be charged, and they must be prosecuted.
Swala la mila potovu zilizopitwa na wakati pia iliangaziwa kwenye kongamano hilo kama mojawapo wa vikwazo vya elimu kwa watoto wa kike.
To ask all leaders who are here today to commit to working hard to ensure we have a good policy framework for adolescent health.
Ni hatua ambayo kwa mtazamo wao italeta mabadiliko makuu miongoni mwa vijana hasa wasichana katika kaunti hii. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.